Hai hai, watu wangu ni aje? Huyu hapa ni Remcy Don, niko ndani ya Triple P tukiwa na DJ VDJ Jones. Stay tuned.
Ah, mbona muziki, mbona si biashara?
Muziki naweza sema nilizaliwa nayo kama ni passion, unaona. Sasa ilifika mahali nikaona juu inanisumbua, nikaona tu niifanye. Yeah.
Now that tumesema ulizaliwa nayo, ngoma yako ya kwanza ulitoa lini?
Tuseme ngoma yangu ya kwanza nilifanya kitabu, lakini sikufanikiwa kuifanya audio, kuifanya video juu ya hela. Ilikuwa kitabu kiasi, so sikuwa niko sawa ki finance. So nikasema wacha ni turn into business kwanza ndio nipate hela sana ndio niingie kwa nini, kwa muziki.
So ukisema kitambo hukuwa na hela, unasema saizi hela iko ama?
Sasa hii naweza sema hela ziko, nimejiplan huko, nimejipanga, kila kitu iko sawa. Sasa hii naweza sukuma muziki.
Hiyo nyimbo ulitoa ya kwanza video inaitwa aje?
Inaitwa Rudi Nyumbani. Yeah.
So maybe utatupigia sample ya Rudi Nyumbani.
Inaenda hivi. Rudi nyumbani, hata kama nimekukosea, rudi nyumbani, usijali watasema nini.
Na hiyo nyimbo ulikuwa umeachwa ama ulikuwa umeandikia nani?
Tuseme nyimbo zangu sana sana saa zingine unapata ni life experience, zingine unapata ni mabeste, maybe kuna best yangu ameachwa, anakuja ananiambia, "Hey bro, ni aje? Mtu wangu ameenda." Kikaa hivyo nasikia kangoma kamekuja kwa kichwa, naenda na naifanya. So naweza sema hiyo ni best yangu alikuwa ameachwa na nikaamua nimfanyie hiyo song.
What is the most difficult part ya kuwa msanii?
Difficult ni naweza sema, unajua saa mashabiki huko nje wanachukulia wasanii ni watu wako na do sana, unaona. Sasa ukipita mahali unapata majamaa wanakuja, "Hey, ni aje? Ni aje Remcy Don? Tuachie hata kama ni ya mzinga hapa," unanipata. Sasa unapata saa zingine unajua bado sijafika ile level ya kusema. Unajua muziki ni kama campaign, unaona. Sasa unapata mashabiki wanataka waeke venye unapata. Sasa unaona sasa huwezi watoshelesha wote.
Ni advice gani mtu ashai kupatia ukakaa chini saizi ukaifikiria na unaona mtu alikuenjoy sana?
Yenye naweza sema kuna msee fulani alikuwa ananiambia, kulingana na venye nasikia hiyo voice yako nini vocal ziko sawa, si ujaribu fanye na hiyo nini ya vernacular, unaona. Sasa niambia nifanye ngoma za vernacular, niachane na hizi za nini kwanza.
Uliwahi jaribu kufanya ngoma ya vernacular?
Sijai jaribu, lakini kuna song moja yangu nimeweka, nilijaribu kuweka line mbili nisikie venye iko.
Muziki yako ni style gani?
Mimi nafanya Afropop.
Afropop.
Yeah.
So kwa hii tumeona so far umefanya ma singles.
Yeah.
Kuna collab zinakuja na msanii yote hapa nje, hapa mtaani?
Hii collab iko. Iko njiani na msanii mkubwa sana Kenya. Yeah.
So far tumeona most of your songs ni love songs.
Yeah.
Kuna ngoma zingine utafanya different ama wewe you'll only stick to love songs?
Naweza sema kwa saa hii naona ni focus kwanza na hii ya love song. Hizo zingine zikijileta tu haina shida, nitaifanya pia. Juu muziki unajua haina boundaries. Yeah.
Watu wengi hupenda kusema mtu fulani amekopi muziki yangu, ama unasikia sauti ya mtu mwingine unasema anafanana na Otile mfano, si ndio?
Yeah.
So what makes your music different?
Naweza sema kitu ya kwanza ukitaka kufanya muziki, kwanza una focus kwanza, unakaa chini, unaifikiria mzuri, unaona? Sasa utatoa kitu yenye ifanane na mwenzako. Juu ukisema tu ni kuandika tu, unajua muziki unaweza andika kama saa hii chorus, ichukue kama miezi 3 kumaliza hizo verse zingine. Tunakaa hivi ina depend na ile nini uko mahali uko. Maybe uko naendaga na moods. Saa zingine umekasirika, saa zingine una furaha, unaona? Yeah.
Saizi so far tulikuwa na ndio Kenyan music iko, tumeona amapiano imekaa imeenda, saizi tena tunaona na Afrobeat imerudi tena. What do you think is the biggest problem na Kenyan music? Mbona hai maintain? Mbona kuna time tunaenda juu tuna foreigners wanakam? Mbona muziki ya Kenya maintain kukaa hapo hivyo?
Naweza sema ina depend na marketing ya mtu, venye unajimarket, venye unajibrand, hiyo bado mimi naona inaweza nini. Lakini pande ya mapiano niko na song moja kali sana ya mapiano na nakuja kuirudisha pia. Niko na song moja noma sana. Utakuja kuisikiliza soon. Yeah.
The latest song umerelease inaitwaje?
Ya mwisho nimefanya ni Angela, lakini bado sijafanya video, nimeweka lyrics video. Yeah.
So wasanii wengi huku nje wanasemaga wanakufa na depression. Unapata wasanii wengi kina Jimwat, kina nani walikuwa kulikuwa na period walikuwa into drugs maybe. Kama hiyo ulevi. Hizo zote bado zinasumbua wasanii wa Kenya, si ndio?
Yeah.
What makes you different and you make sure hautaenda hiyo njia?
Ile kitu iko na wasanii, unajua saa zingine unapata umehit, umepata do, so unapata baadaye uji brand ama fanye project zingine huko ndio uwe na stable. Unapata wasee wameenda kwa pombe, starehe, unaona? So unapata ile siku, unajua kila mtu anaenda na wakati wake. Itafika mahali song yako maybe upate kuna star mwingine amekuja ameenda juu yako, unaona? So unapata huku invest. So unapata umeanza kushikwa na hizo depression, unaanza kunywa bangi, chang'aa nini, unaona? Saa kitu ya kwanza naweza ambia wasanii wa Kenya, ukipata kitu jaribu kuinvest. Unaona, kama mimi ni mwana biashara, mimi niko na biashara zingine nafanya, niko na kampuni nini. So usiweke kila kitu hapo, utapata dakika mara dakika ya mwisho utapata mambo imekuwa baya. So unaweza waambia wajaribu kuinvest kitu ya kwanza. Yeah.
Who do you think is the biggest Mugithi musician?
Mugithi naweza sema Samidoh.
Samidoh.
Yeah.
Mbona si Jose Gatutura?
Ndio.
Mbona si Jose Gatutura?
Naweza sema unajua kila mtu ako na, hata Gatutura bado nampenda, lakini unajua obviously lazima kuna ile tu uwaga unakaa kwa gari hivi unaweka ngoma yake nini. Kila mtu ako na ile ule mtu anapenda zaidi. Wote nawapenda lakini kuna mwenye ako pale top.
Kumekuwa na a lot of cases kwanza Kiambu prison tulienda. Kumekuwa na cases za gender violence, watu unapata bwana na bibi wanapigana, maybe bibi anakufa, jamaa anakuwa ndani. Unaona?
Yeah.
Na kumekuwa na a lot of pia rape cases pia Kiambu County. Na pia bado kumekuwa na mambo ya too much alcohol Kiambu County. Why do you think hizi issues zinasumbua my youth from that side of Kiambu?
Naweza sema ni juu ya, unajua siku hizi mambo ya drugs, vijana wameingilia drugs sana, unapata sasa huyu jamaa unapata hata akifanya hivyo labda hata hakuwa anajua. Labda alikula vitu zake huko, ikaenda ikamuonyesha hii kufanya hivi ni poa, unaona? So unaweza waambia tu manze wapunguze hizo vitu. Mihadarati si poa. Na juu ukipata kesi kama hizo unapata mwenye amefanya hivyo ni mtu, unapata background yake ni mtu ashaitumia hizo vitu, unaona? Yeah.
Nini watu wajue about wewe?
Mi pande ingine kando na muziki, mi ni mwanabiashara. Mi nauza vitu za magari, nauza betri za magari, solar, hizo vitu za water heaters, inverters. So kando na muziki niko pande ingine ya biashara. So naweza sema muziki kwangu saa hii ni, naweza sema naweza iweka kama side hustle. Lakini ikijipa itakuwa sawa, nitafurahia.
Sasa niko sure hii show sasa vile ina air saa hizi, maybe kuna dem fulani ako pale Naivasha ama Nakuru ama Mombasa and aka huyu kujua mambo ya Remcy Don. Remcy Don amechukuliwa, ni mtu wa wenyewe.
Naweza sema Remcy Don kwa saa hii amefocus na muziki kwanza, na biashara hiyo ingine tutaongea baadaye.
Okay, saizi kuna hiyo issue za Samidoh, unaona akona amekuwa polygamous. Kwa ndio Samidoh akona bibi na bado kuna story za mheshimiwa pale kando yake, si ndio?
Yeah.
Wewe siku moja unajipata ukiwa polygamous, bibi wawili watatu pale, pesa, unajua pesa wewe ni inaita mabibi.
Mimi naweza sema kuwa na wake wengi sio ni shida kama unaweza kuwatoshelesha. Mimi naona si vibaya. Sijasema nitafanya hivyo, lakini kwa wenye wanaona wako sawa, labda mtu ako na shamba kubwa, ako na mali mingi sana, una hii bibi moja hawezi maliza, iwache niongeze mwingine. Lakini kwangu sijasema iko sawa, lakini kwa mwenye anaona iko sawa, unajua kila mtu ako na nini decision yake, unaona? Sana siwezi sema amefanya vibaya. Labda ako na mali mingi ameshindwa atapeleka wapi? Sasa lazima uongeze hata kama watano hivi.
Kumekuwa na issue ya LGBTQ.
Yeah.
Story ya wanaume kukatiwa na wanaume wenzake. Sijui kama wewe pale nje siku moja ushajipata umekatiwa pale na boy fulani.
Hey, hawa wajinga ni wengi jo. Manze. Naweza sema hawa watu wamalize juu siku ingine naingia kwa DM yangu hivi napata wajamaa wamejaa huko, you are so cute sana. Unaona hiyo ushenzi hiyo naye. Huyo jamaa nikamshika naweza mpiga marugu mingi sana.
Aende atafute wanawake huko acha.
So wewe unasema in short you don't support hiyo mambo kabisa.
Hiyo hapana, hiyo nayo. Iache iishe kabisa.
Kumekuwa na cases za vijana kutumiwa. Serikali ilikuwa inasema Azimio inatumia vijana wa Kibera kufanya maandamano.
Yeah.
Na pia kuona upande ile nyingine kuna vijana walitumwa kwa shamba ya Uhuru kufanya looting.
Yeah.
Nini unadhani vijana wa mtaani wanakosa ndio wakuwe rahisi sana kutumika hivyo?
Naweza sema ni kukosa kazi. So unapata mtu ako idle. Sasa unajua ukiwa idle, kila kitu unafikiriaga unafikiria mambo mabaya, unaona? Sasa kijana anaweza pata yuko job, anahitaji do, unaona? Sasa akipata mahali kuna ka violence hivi, sasa ana take advantage anaenda. So wenye unaona wakifanyia mambo yote unaweza pata hakuna mwenye sahi, hakuna mwenye ako job anaweza chukua nini aende akaandamane ama aende akaibe mbuzi za wenyewe, unaona? So unapata serikali inafaa hawa vijana at least wajaribu kuwaangalia sana. Mambo itakuwa sawa juu hiyo ukora itaisha. Hata maandamano bado. Unapata mtu ameshinda kwa nyumba amesikia hey, kuna mahali naweza enda nirushe mawe. Maybe niingie kwa shop ya mtu niibe unga, unaona? Mambo kama hayo.
Sawa. Kumekuwa na hizi issues za kanisa. Upande ya kina Mackenzie, watu kufuata dini blindly, si ndio?
Yeah.
Saizi watu wengi wana doubt makanisa. Na wanaona kama most of them ni za biashara ama ni macult. What do you think about Kenyan pastors and evangelists?
Siku hizi najua biashara imekuwa kila mahali. Ukienda wapi ni biashara, ukienda wapi ni biashara. Saa cha maana, vya maana ni we mwenyewe, we jiamini na Mungu wako, omba. Unaona, juu unaweza trust mtu useme huyu ni mzuri na labda anatumia vitu zake na we hujui. Unapata hiyo mavitu labda zitakuja baadaye zikufuate, unaona? So wewe jifanye wewe ndio kanisa sasa. Unaona? Amuka kwa nyumba, omba na familia kama uko na familia. Ukitaka kwenda huko church, wewe enda, lakini ujue tu Mungu wako. Usitrust sana sana, usitrust mtu sana. Unaona? Yeah.
Okay. Kuna ngoma nyingine umepanga kurelease kando na hiyo umesema inaitwa Angela?
Ngoma ziko, kuna collabo inakuja kutoka hapo nafanya mapiano. Yeah, sana nataka kufanya kitu, yani naweza taka mapiano irudi juu. Hiyo song ilikuwa, hiyo nini ilikuwa poa.
Where do you see Remcy Don 2 years from now?
2 years, naweza sema Mungu akinijalia takuwa far, takuwa hata mimi nitakuwa star by the way. Yeah. Juu naomba Mungu sana, mimi huomba Mungu sana. Hata mimi nifike mahali waga na natamani kufika.
Kwa social media watu wanakupata wapi na wapi?
Ukitaka kunipata unaweza nipata pale YouTube najiita Remcy Don, Facebook Remcy Don, Twitter, social media zote utanipata na @RemcyDon mwenyewe.